Nataka kusema hivi, rais wangu, na kwa sababu nasema hii na kupenda kwa ile mambo umefanya. Umefanya mambo mengi mazuri less than a year, lakini kuna watu wale wana mpango ya kuharibu, na moja ya mpango ya kuharibu ni mambo ya Raila Odinga na grupu yake ya ODM. Hawezi kutengeneza nchi yetu ya Kenya haina democracy. There is a constitution in this country ile ilitengenezwa Raila Odinga akiwa ndani, kina Kalonzo na kina wakichampion mambo ya kutengeneza katiba na procedure ya demokrasia ya nchi ya Kenya. Wanasema walipigania demokrasia. For now, Kalonzo na Martha wamewekwa kwa bench of the good lawyers in this country. I want to ask Kenyans, are they following mambo yao ya masomo yao ya mawakili? Because kama mnasema kura iliibiwa, muulize chairman wenu wa Azimio, Uhuru Muigai Kenyatta. Why did he hand over the tools ya power? Why did he hand over kwa Ruto? Why did he hand over? You cannot play two cards here and here, here and there. Mungekuwa mnauliza rais, former president Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ni wetu na tumekuwa na wewe Azimio, waulize namna hiyo, muulize namna hiyo, ni kwa nini ulipeana power, instrument of power ulipeana kwa nini? Mpaka kisu ya uongozi, mpaka Ruto kuwa yeye ndio mkubwa wa majeshi ya Kenya, ulipeana ya nini? Na kama ulijua kura ziliibiwa. That's a question Raila should ask his former president. Lakini kutuletea propaganda, we are not children. Kuletea mambo ya propaganda. Wewe unasimama unasema mambo ya democracy. Hii mambo ya democracy, kama watu wa Kenya wanaenda kuona rais wao, Rais Ruto sio president wa region. He is a president of Kenya. And if he is a president of Kenya, all parties, Azimio, ODM, UDA, all the parties, they are under the government. And he is the one who is elected. So wakati tunaona mnaenda kupiga watu kama Jalango, ati kwa sababu wameenda kuona rais. Jalango had opportunity ya kusema kwangu hakuna maji, kwangu kuna shida ya insecurity, kwangu nataka TVET hakuna, ama kama iko nataka tools ya TVET. Jalango had that to do that. He is representing people. He is not representing Raila Odinga. He is presenting people who elected him. Sasa tunaona mnampiga leo kwa mkutano pahali nilikuwa naingia. Kalonzo nasikia anawatukana kama watoto. Yeye mwenyewe anasema mambo ya kuhongwa. Yeye alihongwa na Uhuru Muigai Kenyatta ndio akubali kuingia Azimio. Nani ajui? Wakati alikuwa anasema si kusoma ni resign. Shame on you. You are a lawyer. Deputy president of this country you are before. Urudi uende kusema ati ulisaini kitu hujui kusoma. That is childish. Hiyo watu Kenya ndio tutawasikiza. Lawyers in the bench anasema nilisaini kitu sijui. That was negotiation of the money. It was nothing else. I believe somebody to sign something without looking, it is when there is enough money on the side. Mother, kwako hata hakuna kura iko hata moja. Mi naona wahubiri waombee hii watu. Jeremia akiwa ni a lawyer. Naona ameambia watu wachukue sufuria, wanaanza kupiga piga sufuria. Mkitoboa sufuria mtapika na nini? Huyo mtu anaweka chini kumaliza nyinyi ama anapeleka nyinyi? Ati kupiga piga sufuria, mtu amesoma ni a lawyer. Kupiga piga sufuria. Ni uganga, ni uchawi or what is that? This democracy in this country. Leader, usirudishe ile mambo unataka kurudisha ya dictatorship. Usirudishe mambo ya kuunganisha watu. We can see you where you are driving. You want chaos in this country.
unataka? Kwa sababu umeona young people, they have all gone to Hustler Nation. If I can count for you things, short time, the president Ruto has done. First leader amepeana 170 billion kaunti 9 groups ya wamama wale wako chini. I've not seen other area central na area zingine. Amesimama kama bwana Kenya kujua pahali kuko na shida. 18 million people are accessing Hustler Fund. Already 36 billion imewekwa kwa sababu ya kuweza kusaidia wakulima. That's the one ministry. Everywhere imeguzwa. Fertilizer tunaye, nini tunaye. What I want to ask, what is the problem? Raila Odinga, what is the problem? If you are sick, be sick by yourself. Usikamatishe watu wengine ugonjwa ambaye hawana. It is a shame. Raila Odinga, na miaka yako kutukanana. Ile matusi unafanya, nobody can agree to be a leader of this country. Matusi na wewe ni mzee hata huna heshima. Matusi mpaka ya kutusi wengine kina Rigathi, ati alikuwa na lambalamba matako ya Moi. Mtu amekufa. What a statement for a big person who is mature. Even a small baby cannot mention those names. The things you are doing. Finally, and I want to talk this. That's why I'm addressing my president. Radio ya Citizen, Your Excellency, listen at me. It is to be taken in the court and be cancelled in the lessons. Ile propaganda walifanya jana na kuhighlight headline ati Matiang'i amevamiwa. Pure propaganda. Those are the high incitement. Na wanapewa license na serikali hii. Your Excellency, wewe utafanya sisi tuumie. Hii station imetupiga kutoka mwanzo mpaka wakati wao walibarikiwa na Mungu kupata uongozi, they are still continuing. Now their own way it is inciting. You cannot tell me jina ya Citizen vile tunaiheshimu iwe itaongoza propaganda na kuhighlight Kenyans wote waamuke ati Matiang'i anakuwa attacked. Kama rais wetu angekuwa serikali yake ni ya kurevenge, there are many things he could have done. Na tunauliza nyinyi na mnaleta wakili wengine, wakili wanajua kweli kweli wanatumiwa kwa sababu ya pesa. Wana stage manage wakili ambao wanapiga kelele kotini and they make noise only where there is money. Where there is no money, you cannot see them. Please, this is a shame. Kuweka propaganda ati Matiang'i has been raided. Kama unajua pengine una ndoto ya kuota, unaota kwa sababu unajua makosa ambayo ulifanya, ngoja mpaka wakati yako ifike, but don't put propaganda. Citizen Media, Your Excellency, it should be taken in the court. And if you don't do that, one day you make people take law in their hands. If you don't perform ile kazi uliapa ndani ya constitution. This country has constitution. Hakuna kitu nchi hii haina utaratibu. Election wanasema walishindwa. They were patient kwenda Supreme Court. Wakashindwa Supreme Court. Mother alisema anaenda Court of Africa. Hakuna kitu wamefanya. Lakini ile kitu wameona mzuri ni kuja kuincite watu ili wapate njia ya kuweza kuleta chaos in this country. I'm asking, how watu are the people caring for Kenya when they're inciting? When the people have been given money, 18 billion they have access, wamepewa fertilizer, wamepewa nini, mnawarudisha kwa barabara ili waharibu nchi hii yetu ya Kenya. I hope ICC they are listening this. And very soon we are going to take ourselves of addressing this seriously. Na tunataka Hague wasikuja wakasema hakupata information. If you want the information of the people who are inciting people to fight, already they are in record. Wanajulikana na matusi ambaye haina njia. And there are many things, just wait Going to come openly. Jubilee government iliongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Kabla ya kutoka 3 weeks, waliiba 200 billion ambayo haikupita kwa budget. We must know where this money went and who stole this money. Today mlidanganya watu ya mashini za unga, mtawalipa ili wateremshe unga. Today wanadai hii serikali they were not paid. You con people, you stole money in this government. Msifanye watu wapande sukari kwa kichwa yao. We know your record. Watu wanaanza kurukaruka wakisema Uhuru anataka nisikia lile akisema ati mtu ambaye baba yake amekufa hahitaji kulipishwa kodi. Shame on you saying you can be a president of this country. My father died in 1992. My mother was paying tax. My mother died, I'm still paying tax. Nyinyi ndio mnataka security, ndio mnataka kila kitu yote, na nyinyi hamtaki kulipa kodi. President Ruto, he has not mentioned Uhuru. He has not mentioned anybody. Amesema watu walipe kodi. Hiyo mnajijazia huko ndani mkitafuta pesa kutoka nje, na tunajua kuna nchi inajaribu kupea nyinyi pesa mkuje muharibu hapa. Kenyans, let's not accept. We are not going to accept that. We must protect this country. Tuliipigania na hii serikali sisi wenyewe tuliipata through God. Hii serikali ni ya Mungu na tunaomba Mungu wetu ulio mbinguni, vile ulipeana hii serikali, we are praying usimamie hii serikali, uilinde. Wale watu uliondoa na ukaweka serikali ambayo unataka. Hii serikali sio yetu, hii serikali ni yako. Tuza hii serikali na uwashike wale na wapindue mdomo yao wale wanataka kuharibu. Hakuna mtu yuko na haki ya kumwaga mwingine damu. Umeona hakuna demokrasia. Kalonzo anatukana wajumbe wa ODM kama kitu kingine. Wale wengine mnapiga hawa. Sasa clean your house. Tunasikia bado vile anasema, vile analia, ile wakona aliiba anaenda pande ile nyingine. Na mimi nakuuliza, Babu Owino ni mtu wa kuachilia yeye aongee na anatoboa siri zenu zote. Vile mlikuwa mmepanga kuiba serikali, vile mlikuwa mmepanga kushika Chebukati, kila kitu. Na tunajua rekodi yake. Alipiga kijana kwa bali sasa akanunua na pesa. Tunajua kuna mtu wa IEBC alikufa kwake. Anasema kwa statement na TV ya Citizen nyingine hawezi kutoa. Babu Owino anasema mkiona Chebukati mnishikie. Unashikiwa ni bibi. Unashikiwa Chebukati mlale naye ni bibi. Si ni kusema unataka ushikiwe ufanye vile unafanyaga wewe. Mtoto ambaye hajijui mbele na nyuma, hata hao ndio wanawekwa front wakuwe kwa Azimio. Na there is no Azimio, it's ODM. Kalonzo Musyoka kubeka tu pa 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 pa. Watu wanaenda kwa rais kwa sababu rais wetu wa Kenya anaongoza kidemokrasia na ni mtu Mkristo. Akienda kwa kanisa mnatukana yeye. Nyinyi nani anauliza pale mnaenda kwa haraka? Yeye akienda kwa Mungu yake ambaye anaamini na ambaye tunaamini wote. Mungu ni Mungu. Don't attack God. Don't attack the churches. Wacha hiyo maneno. Ile njia unataka Raila Odinga. This time God will not give you a space. Mnafanya mambo machafu. Talking nonsense, old people. There is nothing sensible you can talk for Kenyans to know. Mara unasema Ruto akienda Nyanza. Si wewe ndio uliambia watu wa Nyanza wapokee yeye na wasikize mambo yake, na akaenda huko Nyanza na akasikizwa na akasema ile project iko yote ya former president atamaliza, na zingine akasema atamaliza. You are just like a chameleon. Immediately unakuja pande nyingine tena unaanza kuzungumza something different. Raila Odinga MP were elected by the people to present the people, and they must go anywhere. Doesn't matter hata wakilala Koinange, lakini wapate kitu wa kupelekea watu yao kwa constituency. That will be better. You cannot be proud I was with Raila and they have come with nothing. These People, and that's why I'm very happy. Na MPs wa UDA, na MPs wa ODM, na MPs wa Jubilee. That is the right. You are elected by the people. You will be judged by God, by yourself. Si kwa mtu mwingine hapo nje kama Raila na Kalonzo na kina mama wako nje huko. No. You be elected. Utabeba, na Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo yake mwenyewe. Na hakuna mtu hatapiga magoti mbele ya Mungu apeane rekodi yake. Ukifika huko utasema wacha tutafuta Raila Odinga na Kalonzo na Martha wakutetea kwa Mungu. Nothing. Kila mtu atabeba mzigo yake. Ukipanda mbegu mzuri utavuna mbegu mzuri. Ukipanda mbegu mbaya utakuwa nini? Moi ambaye alituacha tunaombea mema pahali hapo peponi, alisema siasa mzuri maisha mazuri, siasa mbaya maisha mbaya. And now we are seeing people are so busy. Unaincite watu ati hakuna kitu rais amefanya. Serikali ya Kenya Kwanza hakuna kitu imefanya. Those are just propaganda. There are many things this government have done and it should be respected. And give it time. Inaenda ikifanya mambo na ikionekana. Kwenda uliza mitaani, usikie mama alikopa shilingi 500. Baadaye ameomba 750, baadaye ameomba ako na 1000 something. As you return, as you are getting more money. That's how we should teach our people. Wajue kutafuta pesa kwa mkono yao. Sasa hivi tunasema education sijui nini. Transition hii tulikuta ikifanywa na hiyo serikali nyingine. And we are not saying it's bad, but we must agree transition when it's going ina effect yake. But when we finish, it will settle. So we must be patient. Let's not be like small children. Ile mtoto akuja nyumbani akwambia haukukuja na nyama, haukukuja na mkate, hajui pahali ulikuwa umeenda kutafuta, na hajui kuna siku ya kupata na kuna siku ya kukosa. I agree with what Rigathi Gachagua have been saying. We got nothing. And I'm telling you, hii ni mwanzo tu. Mtatolewa maneno vile pesa iliibiwa na ni nani waliiba na waligawana wapi. It's going to come. Just be patient. Lakini propaganda sasa, hata mnatetea president, mnafanya nini kwamba president mnamtetea? There's nothing by the constitution pesa kufanya Uhuru Muigai Kenyatta aondolewe askari yake. But he cannot in the par, be in par na mkubwa wa majeshi wa Kenya ambaye ni president. Lazima madaraka ya security yake irudi chini kidogo. But nobody, hata kwa mama yake, there's ondolewa security. Don't cheat Kenyans. And it has not happened. The same media station hii ya Citizen ndio inasema their statement, withdraw of askaris of a former president, inciting people. Withdraw the security of former president. What are you trying to say? Wameondolewa security yao wapi? Where? Imeondolewa wapi? Yeye mwenyewe wakati alisema Ruto asichungwe na GSU, wakasema anahitaji kuchungwa na AP. See a man of God. Uhuru aliwakaribisha na wakakunywa chai nao because he knew his security is not even with the people. His security is with God. Na ndio naona mlijaribu mambo mengine yote, lakini mkashindwa kufikia roho yake. Mkamnyang'anya kila kitu yote, and he is still surviving, and God blessed him. And I'm asking Kenyans, don't be cheated. Use your own brain. Focus, analyze, na muweze kuona huyu mtu haja yake ni kuharibu nchi. 45 years ili amesimama akitaka kuwa rais wa nchi hii. That's almost 25 times ameshindwa kuibiwa tu. Si utengeneze wimbo ya kuimba, eh? Nimeibiwa. Yaani utengeneze wimbo yako ya kuimbaga every time mpaka ukufe. Kwa sababu you cannot keep on saying umeibiwa, umeibiwa, unaibia kwa ilikuwa wapi? Last one babu hilo alikwambia mlikuwa na hakikisho, lakini ile mlikuwa naye ni style ya kuiba. Ni style ya kuwa Chebukati. Amesema, lakini hamukujua kuna Mungu. You knew you had a God in Kenya, but you did not know there is God in heaven. God in heaven refused those issues.
Walichagulia Chebukati. This is the time hakuna bloodshed imemwagika in record ya uchaguzi wetu. No blood. And people have kept peace. Uenda hata pahali kama Rift Valley, there's peace. Ukuja Nairobi hapa, there was peace. Na ile watu walishindwa, walienda appeal na wakashinda. Na wakashindwa wengine. Mimi nakuongoza Raila Odinga kutoka MCA elected, hata wapadi ya kwako ya ODM ya Azimio, MP wale wanapiga walichaguliwa, senator, women rep, governor walichaguliwa. Na hiyo waambi basi walisaini wote ili iwe uchaguzi haikuwa mzuri. Yaani kiti yako peke yake ndio unapigania kuincite watu. I'll ask MPs and no other people. Mind your own business, wachane na hii mtu. This man is sick. Because hii viti ingine yote ilichaguliwa, nani alikuwa anaongoza uchaguzi? Chebukati, IEBC ndio aliongoza. Hii yote aliongoza tano yake peke yako, yako peke yako ndio iliibiwa. Na unajua vile nasema kwa Chebukati sijui huko Bomas, kura umalizika kuhesabiwa in the constituency, in the polling station. Hiyo ingine yote there's nothing like that. Kwa hivyo wacha propaganda. And I'm urging Kenyans, listen properly. Watu wetu ya diaspora, you are good people and you are listening. Musikize mjue hii yote ni ukora, ni propaganda. Sisi tumepanga maombi ambayo tunaenda Nakuru, ambayo the last time wakati ya Uhuru Muigai Kenyatta tulipochaguliwa tulisema tutarudi huku, na yeye mwenyewe akaombesha, akaomba, akasema tutarudi huko turudishe shukurani tukishinda. We cheated God. We have never gone back there. Now this is the time a man of God who is the president, he is leading us, all of us, wakiwa na Rigathi Gachagua, Riggy G, tunaenda Nakuru kuomba na kuomba msamaha kama kuna kitu imefanyika mbaya, na kuomba Mungu atupe nguvu kwa serikali yake, kwa sababu hii serikali ni ya Mungu. Mungu ndiye ametengeneza hii serikali, sio mtu. Na ninapongeza president wetu wakiwa na Rigathi Gachagua, put Kenyans together. Vile mnafanya, wajumbe wa ODM, just get them. Watu wa Jubilee, just get them. Let's build this country. Na Raila, you have no power. You cannot even go in the parliament to say anything. You have no power. You're not elected by anybody. Leave the members of parliament, leave the senators kupanga na kuongea mambo yao. Nasikia hata magavana wengine ya ODM wanarukaruka, wanarukaruka. You see, you cannot sit on the branch of the tree and you are cutting that branch ile umekalia. Look like a child. You don't know where you are going, where you are coming from. Naona Anyang' na Mungu amekusaidia. You are sick, Mungu akakusaidia ukapona. Eh? Naona Orengo. Orengo umeenda na hii maneno unafuata mtu, unaanza kupiga serikali. At the same time nyinyi yote, wakati Ruto alikuja Kisumu, mlikuwa huko mkibweka bweka, saidia maji, saidia nini, saidia hii project. When will you be seen mature governors or leaders when you don't talk the truth? There will be a judgment in heaven and it will charge fairly. Biblia inasema hakuna mtu atapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu. Utapeleka incitement yako, utapeleka matusi. Why is Kalonzo leading abusing the people of ODM? Kuwatukana maneno mbaya sana. Why? Kama ungekuwa na nguvu si ungechaguliwa wewe? Let the members of the parliament, the Senate, the MCA do their own work. Na waalika kwa maombi. Nini kuwa mzee anaamini Mungu. Muombe tukuje na tuanze kuomba sasa. Mungu atufungulie njia mzuri na kusikuwe na accident. Tukuje mzuri pole pole. Wale wanatoka mbali muanze mapema kukuja pole pole. And we are sorry for diaspora. Be with us on the prayer. Be live on that time. OKN TV, it will be live, showing Kenyans internationally The way they are talking and the way we are doing and the way we are praying. Wherever you be, in America, in Canada, Australia, South Africa, anywhere, Italy, in this country, join us the time of prayer. Tuombe mzuri, kwenyu itakuwa usiku, kwetu itakuwa mchana. You are lucky you will not be working. Instead of sleeping, give yourself 1 hour to join us in prayer. Tuombee nchi yetu ya Kenya. We know the people of diaspora. You be happy when the country is peaceful. You be happy for the money you are bringing here. Kama itakuwa inakuja kwa njia mzuri. Don't be worried, your parents, your brothers, your sisters in Kenya, that they will be in the problem. No, our president is ready to take care for security, to make sure we are going on the right direction. And I will ask, let's join all of us in prayer. It will be a good prayer. The people of God have started praying. Watu wa Mungu wameanza kujinyima hata kukula wakiomba ili tuendelee pamoja. Na tunasema everybody come in this. The time of forgiveness, it is now. If not now, ni sasa hivi. Siku ya kusameheana is now. Meet your friend and forgive him if you have done you anything wrong. Ili tuendelee mbele. Unabeba mzigo ya mtu ya nini? Si tuendelee mbele. Hatuna shida. Hata our former president, we have no problem. Retire well, you be taken care, and we respect you because also there are many things you did good. The only problem, it came in political. But that is a decision of somebody. And nobody can blame you for that because you have been the president. You are doing what you thought it is right. Lakini tunaomba group ya incitement, former president, wachana na hawa. Because wao wameretire, uache upewe heshima na nchi yetu ya Kenya kama former president. Uwe na historia kwa njia nzuri. And don't forget one thing. My former president Uhuru Muigai Kenyatta. You should advise good things in this country. Because all the presidents who have been there, they have their track record. Your father died, track record. We have Moi has died. His track record. If you hear Kenya talking, they have track record of everybody. Kibaki wetu, who brought this economy up, he has his track record. Please, we are watching now for your track record. Are you for the peace or for incitement or for joining the people who want to bring this government down? Uhuru Muigai Kenyatta, you accepted and you gave the tools of the leadership of this country. You cannot go about behind it. Wewe ulikula kiapo. Na hiyo kiapo umetimiza kwa kupeana serikali kwa utaratibu. Ukirudi uonekana unajoin watu wengine ambaye 45 years hawajaweza kushinda, ni kusema hiyo, you be seen very bad, my former president Uhuru Muigai Kenyatta. Na sisi yote we have no problem. Even me, I know we had head on with you. I have no problem. I've forgiven you. And I also ask you to forgive me. You know what you did me. You know what I also did you politically. Let's forgive each other and let's continue.